Kuwa na Trace Music Awards, ngoma yenu imepigwa pale, lakini before sijafika kukuuliza imekuwaje kwaje, nakumbuka mwanangu Fobi aliwahi kusema alikuwa akiwa DM sana, alikuwa akiwasumbua sana mpaka akapata hiyo time ya ngoma yake ikapigwa. Sasa ya kwenu imepigwa jana kwenye tuzo ambazo Davido alikuwepo, Rema alikuwepo, yani muziki wote wa Afrika ulikuwa pale, watu wote tulikuwa tukitizama pale. How proud you are kuona muziki wenu unafika huko, lakini pia nyewe mmetumia njia gani? Kwa sababu
Kwanza kabisa hatujawahi kuwa DM Trace. Ni wimbo tu mzuri sababu nyimbo zetu zimeenda mataifa tofauti na Trace ni media ambayo imekuwa ikitusupport tokea tumeanza Watu Fresh. Tunafanyia kazi kile kilichotokea jana. Yaani kwa sababu jana kumefanyika wonders nyingi, my brothers wengi wamefanya vitu vikubwa. So na sisi tunaamini siku moja tutakuja kufanya zaidi au angalau hata kama walivyofanya wao.
wewe unaona wapi muziki wenu mbele zaidi, yani baada ya mwakani, miaka miwili ijayo?
Mziki wetu mimi naona mbali sana, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Sisi tunamuomba Mungu sana. Tunamuomba Mungu huku tunafanya kazi. So kama yale maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu yakifanya kazi, mimi mziki wangu nauona mbali sana.
Kwanza nizungumze na meneja dakika 0, kinakupaga changamoto sana kwa watu wawili.
Bana kawaida, yani unajua wasanii kwanza unafahamu. Wasanii bana wana usumbufu wao bana. Na ukizingatia watu fresh bana, kwanza sio wanyonge, wapoaji. Fresh mtu kama Mr. Kesho hapa huwezi kumtoa bila kuvunja kabati. Bwana Maximilian hapa, huyo ndo usiseme kabisa. Yani hata kama saa ina click, anabana mimi hapa sivai manager. Hapa inabidi tutafute namba. Mshatoka mpa kwenye gari, anamwambia dakika moja. Ukimpa nafasi karudi ndani. Changamoto hiyo.
Kwa nini sambusa na pembe tatu?
Nafikiri kuna sehemu alichukua mchoro.
Walichukua?
Kuna sehemu aliiba huo mchoro. Andazi sijui.
Maxi, wewe mimi kwako nakuuliza sambusa kwa Kiingereza tunahitaji?
Hilo swali muulize mwanangu pale. Huyo ndo kidogo kasoma atanisaidia.
Eti kwa Kiingereza tunahitaji sambusa.
Bites tu.
Bite, sasa bites kwa ujumla vyote.
Bite, bites. Bites ni nyingi, ile ni bite tu kawaida.
Maxi, unafikiri kibongobongo nani tuanze naye kufanya naye collab kwenye hao brothers ambao sio generation yenu ambao wamewatangulia?
Yoyote tu ambaye anafanya vizuri na ambaye makubaliano yetu baina yetu na yeye yataenda sawa, tutafanya naye kazi.
In terms of music, yani kuna ile mkisikia sound yenu unaona kabisa da, oya fulani anakaa na sisi kabisa kwenye ngoma ambazo ziko ndani, hakuna ambayo yeyote ukisikiliza hivi nahisi kabisa oya, mbona Simba la Masimba huyo hapa, mbona Konde Boy huyu hapa, Juma Jux huyu hapa, hakuna hata moja.
Kwa nini Simba la Masimba? Muda, niseme muda tu, muda ukifika tutafanya.
Mfano
Si tunaamini sana muda. Inaweza ikawa time bado, lakini time ikifika tutafanya. Ni kaka yetu tunamwangalia. So muda ukifika wa kufanya naye tutafanya naye na yeye akiwa tayari, lakini kwamba hawa ni wadogo zangu ngoja nifanye nao, tutafanya. Yeah.
msha blow up na kazi zimeenda viral, hakuna mpango wa kuongeza namna yenyewe kuendelea kuzungumziwa. Kwa mfano kati yenu mmoja akapata piece moja ambayo iko kwenye industry ili tuendelee kuwazungumzia wenetu,
Bora tuzungumziwe kwenye mziki, sio kuzungumziwa kwa sababu umepata pisi.
lakini strategy za biashara
Si hatuamini hivyo sana. Mambo kwamba upate pisi ndio uzungumziwe kuhusiana na mziki wako, si hatuamini hivyo. Sisi tunafanya mziki wetu, ndio maana kama umefuatilia sisi kutoka tumeanza hujawahi kuona mtu yoyote hapa yuko na mambo hayo kwanza. Lakini sio kama hawaji, wanakuja sana huko, wanajaa.
ODM nyingi, celebrity au wenetu tu.
Wanajaa. Baba, ni kijiji. Yaani wote hao celebrity hao wote nini kijiji, watu wa kawaida wanajaa huko, lakini bado kidogo sisi tuna focus kwanza na kazi kiukweli, kwa sababu sisi ndo kwanza tunaanza, unajua. So tukistiki huko itatutoa kwenye njia.
Stage tunaondoka na shilingi ngapi tukafanye kazi? Kwa sababu kama tu interview na nini mnavyoonekana, ngoma zenu mnavyoonekana ni expensive. Sasa mimi nawahitaji wanangu tukafanye show somewhere, inabidi niwe na shilingi ngapi tufanye kazi na nyinyi?
Hiyo ni swala rate card. Kama hapo ushasema unahitaji, mimi nitakutumia rate card, nitaongea au utaongea na meneja wangu. Kila kitu kiko open na sio gharama sana, affordable tu, lakini maisha yetu sisi ndio expensive, ila mziki wetu sisi ni sio expensive.
Kwa mipoo hiyo wanangu mnavopoa hivyo alafu unaniambia so expensive kweli?
Yani sio expensive kwa maana shows are negotiations. Watu wengi wanafanya show hadi bure kwa sababu ya the way tu ile charity imemgusa. So kila kitu kinawezekana. Ukija kibiashara tunaongea, we have managers, unaweza kuongea nao na kila kitu kinakuwa open na sio hivyo kama tunavyoonekana. Of course tunaonekana expensive sana. Yeah.
Muziki wenu unafanya poa mitaani. Mimi siwezi kuacha kuweka hizo nyota mabegani. Na kwangu mimi mziki mzuri na utemu ambao unafanya vizuri mtaani. Yaani ambavyo mitaa imeitika, man is dope. Kuna plan za kuja na EP, kuna plan za kuja na album. Tell us bro.
And kwa album na EPs, lakini hatuwezi kuweka wazi sana kwa sasa hivi kwa sababu kuna kitu inabidi tukibuild zaidi ili tuweze kuleta hizo biashara kubwa. Nafikiri next year ndo sehemu sahihi ya sisi kwenda kushow soko letu kwenye upana huo. So tunaamini next year itakuwa ni mwaka mzuri kwetu kwa hizo plans za album, kwa sababu tayari tumeshatengeneza kila audio huku na tayari kila mipango iko sawa, so tuombe Mungu.
Sawa, speaking of big plan bwana, Trace jana ulikuwa na Trace Music Awards, ngoma yenu imepigwa pale. Lakini before sijafika kukuuliza imekwaje kwaje, nakumbuka mwanangu Fobi aliwahi kusema alikuwa akiwa DM sana, alikuwa akiwasumbua sana mpaka akapata hiyo time ya ngoma yake ikapigwa. Sasa ya kwenu imepigwa jana kwenye tuzo ambazo Davido alikuwepo, Rema alikuwepo, yani muziki wote wa Afrika ulikuwa pale. Watu wote tulikuwa tukitizama pale. How proud you are kuona muziki wenu unafika huko, lakini pia nyewe mmetumia njia gani?
Je, kwa DM Trace sio waongo. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Kato Kumbi, ndo IT wetu, ndo ambaye yeye anadeal sana na digital. So na kupigwa pale haikuwa kitu kipya sana, ila tulishukuru kuona tumepata airtime kwenye siku nzuri ya kihistoria kama ile. Ni wimbo tu mzuri sababu nyimbo zetu zimeenda mataifa tofauti na Trace ni media ambayo imekuwa ikitusupport tokea tumeanza Watu Fresh, so tunaamini wao ni sehemu ya part pia ya familia yetu katika kukua kwetu tokea tumeanza mpaka hapa tulipofika. So tume appreciate na tunaahidi tunafanyia kazi kile kilichotokea jana, yani kwa sababu jana kumefanyika wonders nyingi, my brothers wengi wamefanya vitu vikubwa, so na sisi tunaamini siku moja tutakuja kufanya zaidi au angalau hata kama walivyofanya wao kwa siku ya jana.
Tuzungumzie kuhusu muziki. Washikaji wanakutizama wote, though ni kundi moja, lakini wewe vision yako muziki wenu mnauona wapi? Tunataka kupiga story sasa hivi kwamba jana ngoma yenu imepigwa Trace pale na hamkuwahi kuforce to that extent mpaka ikapigwa, ya maana watu walishow love. Wewe unaona wapi muziki wenu mbele zaidi, yani baada ya mwakani, miaka miwili ijayo?
Mziki wetu mimi naona mbali sana, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Sisi tunamuomba Mungu sana. Tunamuomba Mungu huku tunafanya kazi. So kama yale maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu yakifanya kazi, mimi mziki wangu nauona mbali sana. Ya, si hatulali. Kazi yetu ni mziki, kila siku tunarekodi, so nafikiri baadaye tutakuwa mbali sana.
Siwaachi, naomba kwanza nizungumze na meneja dakika 0, alafu na swali langu la mwisho. Ndugu mheshimiwa meneja. Njoo tupige story, najua kidogo huko rush na nini, inakuwaje mzee?
Yeah, kama kaa bro.
Sure.
Unyama sana.
Kipi kinakupaga changamoto sana kwa watu wawili? Kuna kati ya haya, tunatakiwa tuondoke kwenye show, wamechelewa, tunatakiwa tuwepo somewhere hivi bana, watu wanataka kuzingatia sana kodi, alafu wewe ushapigiwa simu bwana, wewe tuondoke tuondoke. Ushawahi kukutana nazo hizo kwenye hao ndugu zetu?
Bana kawaida, yani unajua wasanii kwanza wanafahamu. Wasanii bana wana usumbufu wao bana. Na ukizingatia watu fresh bana, kwanza sio wanyonge, wapoaji. Asa mtu fresh, mtu kama Mr. Kesho hapa huwezi kumtoa bila kuvunja kabati. Tukija kwa bwana Maximilian hapa, huyo ndo usiseme kabisa. Yaani hata kama saa ina click, anabana mimi hapa sivai manager. Hapa inabidi tutafute namba. Mshatoka mpa kwenye gari, anamwambia dakika moja. Ukimpa nafasi karudi ndani. Changamoto hiyo. Unabuta hapo kwa sababu nakumbuka kama mwaka jana, mwaka juzi nahisi Mr. Kesho anaweza kanisaidia hapa, ilikuwa ni show Fiesta. Ndugu yangu kachelewa kidogo, yani mpaka inabidi urushiwe mic. Unajua bana panda, unajua si, lakini mwisho wa siku kila kitu kinaenda fresh sana. It's a good thing. Vijana wanajituma sana, napenda tuna ushirikiano mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku shabiki zetu wapate kitu wanachokihitaji, ushanipata. So yeah, everything is good brother.
Bwana meneja, hawa wamenikatalia, mimi naongea sana wewe. Strategy. Tuchukue hata pisi moja pale, tumtafute hata kesho apoe, muziki wetu uendelee kwenda.
Yani pisi kwa maana uona
Mara Nanadol nini, mara sijui poshinani.
Sawa, inawezekana. Sema kitu kimoja, unajua kuna vitu vingine bado ni siri ya kampuni. Si pia tuna mifumo yetu ambayo tunaiandaa. Hatuwezi kusema kwamba alivyotoka fulani na watu fresh inabidi vile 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 vile, no. Si tuna formation yetu, na pia ukiangalia aina ya mziki ambao watu fresh wanaofanya, honestly brother, unaweza ukasema na imani katika generation ya saizi tuna kitu cha tofauti kidogo tunakileta. Tuna aina fulani ya mziki fulani ambao tuna wish tusogee kule. Kwa hiyo tukija na masuala sijui kiki aje fulani, no, haita make sense. So mwisho wa siku inabidi tu produce kitu kizuri, na kitu kizuri inabidi umize kichwa, akili umie, tutumie nguvu. Vijana warari hawa. So ajabu nahisi kama umekuja, nahisi ni mmoja kati ya hawa alikuwa kajiegesha kwenye kiti. Unajua mimi sipendi kuwafichia kwa sababu vijana wanapambana sana brother. Sana sana. Yaani kuna muda mpaka naona sasa mbona kama manager stand yake tena. Umeona? So like yeah, we are trying to pull up our socks and everything is under control brother. We go.
Sawa, mimi meneja ni kuache. Hawa wanangu nataka niwaulize swali moja la kizushi la mwisho. Oya, Kesho.
Yeah.
Hivi kwa nini sambusa na pembe tatu?
Nafikiri kuna sehemu alichukua mchoro.
Walichukua?
Kuna sehemu aliiba huo mchoro.
Ndio maana ikawa hiyo. Kwa mfano ingekuwa na pembe mbili tungehitaji sasa.
Andazi sijui.
Maxi, wewe mimi kwako nakuuliza sambusa kwa Kiingereza tunahitaji?
Hilo swali muulize mwanangu pale. Huyo ndo kidogo kasoma atanisaidia.
Eti kwa Kiingereza tunahitaji sambusa.
Bites tu.
Bite, sasa bites kwa ujumla vyote.
Bite. Bites. Bites ni nyingi, ile ni bite tu kawaida au snacks.
Sawa, nimepiga story na wanangu Maxi na Mr. Kesho kwa pamoja, naitwa Watu Fresh. Elnino, that's my name. Instagram pale ELNINO_poisonvoice. Unanipata pale masaa 24 siku 7 za wiki, lakini make sure umetufollow kwenye Instagram page yetu @JMTV, lakini pia pale YouTube channel @JMTV. Pia utakuwa umetisha sana kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata golden infotainment. Hebu nawe niambie, sambusa ingekuwa na pembe mbili hivi tungeihitaje? Yo brothers, thank you for your time.
Thank you too.
Big thing. Yeah. Oya.
Oyo.
Thank you for your time.
Thank you bro.
Ciao.